Haya basi, tunashukuru mara tena kwa ajili ya jioni njema ambayo Mungu ametupea mara tena ili tuweze kuzungumza maneno ya Mwenyezi Mungu. Tunasema ni karibu tena kwa YouTube channel yetu ambayo yajulikana kama Injili TV 1. Injili TV 1 huwa mara kwa mara tunawaletea maneno ya Mwenyezi Mungu kulingana na jinsi Mungu anavyotufunulia siku badala nyingine. Juma lililopita ama siku zilizopita, kuna maneno ambayo tulikuwa tunayazungumzia kama jinsi ilivyo ada yetu. Mchanganyiko ulioko kati ya watumishi wa Mwenyezi Mungu ama manabii, waimbaji, wanakwaya wa gospel, wahubiri, wachungaji, wale tunaweza tukawaita ni manabii ama maprofeti wa Mungu ama wa dunia, wale wanaojichanganya kati yetu sisi ambao ni wachungaji, ambao ni watumishi, ambao ni watoto wa Mungu, na wengine ambao wana huo mfano ama wana sura hiyo, lakini ukichunguza vizuri mienendo yao na kazi wanazozifanya na maisha yao ya kawaida ni tofauti na kazi wanayoisimamia. Tulipoanza tulianza na wanakwaya, waimbaji wa gospel ambao wanajifananisha ama wanachukua sura na mfano wa kidunia. Ada ya pili ama pointi ya pili tulichukua wainjilisti. Wainjilisti ambao wanahubiri Injili ya Bwana, lakini unapowatazama kazi wanazozifanya, mienendo walio nayo tofauti sana na ile injili wanayoihubiri. Leo hii tulikusudia tuweze kuzungumza pointi ya tatu ambayo ni mitume. Bwana Yesu apewe sifa. Tutazungumzia mitume, ni mitume wa aina gani? Ama wachungaji walioko sasa, na ni mchungaji anafaa awe na sura gani? Anafaa awe na mfano gani ili uchungaji wake uwe ni uchungaji sahihi? Kabla hatujaanza, tunasema muweze kukaribia ili Mwenyezi Mungu aweze kupata nafasi. Kabla hatujaenda mbali, wacha tuanze kwa maombi, kwa sababu hili ni neno tunalolitoa, tunaolileta kwenu ili tuweze kujengeka kiroho, ili tuweze kufanyika viumbe vipya, ili tuweze kufanyika vyombo vya Mwenyezi Mungu kama inavyofaa. Wacha tuombe. Mahala upo, inamisha kichwa chako, inamisha kichwa chako kwa unyenyekevu ama kwa namna njia ama njia ya kuweza kufanya nini? Kunyenyekea mbele za Mungu. Alafu tuingie kwa neno. Tutachukua muda mfupi tu, na kesho ama kesho kutwa bado tutawaletea mengine kama na hayo. Wacha tuende kwa maombi, wacha tuombe. Asante Mwenyezi Mungu kwa sababu umekubali kutuhifadhi ya maisha, umekubali kutulinda. Tumeona tena siku nyingine mpya, siku ambayo ni siku njema, siku ambayo ni siku tofauti na siku zingine zote zilizopita. Tumeona kibali cha kuweza kuishi mara tena, tumepata kibali cha kuweza kuzungumza maneno yako, tumepata kibali cha kuweza kutamka kwa vinywa vyetu utukufu, nguvu, uweza na mamlaka ulivyo navyo. Ndio maana tunanyenyekea Bwana tukisema Shukurani, utukufu, uwezo na mamlaka virudie jina lako milele. Basi tunakwenda kuingia katika neno Bwana, nasi atakayesikia neno hili aweze kubarikiwa, aliyo na upungufu ama aliye na tatizo la ugonjwa aweze kupata uponyaji kupitia sauti hii katika jina la Yesu Kristo. Aliye na tatizo uweze kumtatulia, kwa sababu wewe ndiye mtatua matatizo. Aliye na shida lolote la maisha, Bwana uweze kumuonekania katika jina la Yesu Kristo, na basi neno hili liweze kupata nafasi na kupenya na kuweza kumjenga aweze kujengeka kitu kipya, na pamoja na hayo waweze kusikia neno wote watakaotufuata leo ama siku nyingine, Bwana waweze kupokea neno la faraja, neno lenye nguvu, neno la kurejesha matumaini kwa wale waliopoteza. Ni katika jina la Yesu Kristo Bwana na Mwokozi tuomba hata tuamini. Amen and amen. Hallelujah. Basi tunasoma neno la Mwenyezi Mungu katika kitabu cha waraka wa pili wa Paulo mtume, sura yake ni ya 5 na mstari wa 20. Waraka wa pili wa Paulo mtume sura ya 5 na mstari wa 20. Tutasoma hapo tu alafu tuingie kwa ada yetu. Biblia inasema nini? Biblia inasema katika kitabu cha waraka wa Paulo mtume wa pili kwa Wakorinto 5 na mstari wake wa 20. Biblia inasema, basi tu wajumbe kwa ajili ya Kristo, kana kwamba Mungu anasihi kwa vinywa vyetu, twawaomba ninyi kwa ajili ya Kristo mupatanishwe na Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Yeye asiyejua dhambi alimfanya kuwa dhambi kwa ajili yetu, ili sisi tupate kuwa haki ya Mungu katika Kristo. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Ya. Hapa kuna maneno matamu, hapa kuna maneno mazuri ambayo tutakwenda kuyagusia, ambayo tutakwenda kuyazungumzia na tutaweza kuyagusia tu, lakini tukizungumzia ada yetu. Nirudie kwa usomi. Basi tu wajumbe kwa ajili ya Kristo. Sisi tu wajumbe kwa ajili ya Kristo, kana kwamba Mungu anasihi kwa vinywa vyetu. Tuwaomba ninyi kwa ajili ya Kristo mupatanishwe na Mungu. Tuwaomba kwa ajili ya Kristo mpatanishwe na Mungu. Yeye asiyejua dhambi amefanywa kuwa dhambi kwa ajili yetu, ili sisi tupate kuwa haki ya Mungu katika yeye. Praise the name of Lord. Tunashukuru Mungu kwa ajili ya hili neno, lakini sawasawa na ada yetu kama jinsi tulivyosema, ni mchanganyiko gani ulioko kati ya manabii, kati ya mitume walioko sasa na mitume waliokuweko zamani, ama tofauti gani iliyoko kati ya mitume wa sasa na mitume wa wakati huo wa zamani, wakati wa kina huyu Paulo na mbele ya Paulo, ama wakati wa Yesu Kristo. Na haya maneno Biblia imesema eti kwamba Kristo, sisi ni mfano wa Kristo, ama Kristo anadhihirika kwa ulimwengu kupitia sisi, kana kwamba Unapoonekana wewe kama mchungaji katika mtaa ama barabarani na kokote uliko, hata kazini, uonekane una sura na umbo ya Yesu Kristo. Yes. Biblia ukisoma katika waraka wa Filipi, waraka wa Filipi sura yake ni ya 2 na mstari wa 5, Biblia inasema nini? Wacha nisome tu. Iweni na nia hiyo hiyo ndani yenu ambayo ilikuwa pia ndani ya, ambayo ilikuwa ndani ya Kristo Yesu. Tuwe na nia hiyo hiyo. Inamaanisha nini? Inamaanisha kwamba hakuna utofauti wetu sisi kama mitume, wetu sisi kama wale wanaoitwa kwa jina la Kristo naye Kristo. Inatufaa tuwe na nia hiyo hiyo iliyokuwemo ndani yake Kristo. Kisa na maana, tunapoonekana kokote tulipo, tuonekane tuna umbo na mfano na nia ya Yesu Kristo. Lakini kinachoshangaza, unampata mtu ni mtume. Nasema tazungumzia mitume. Unampata mtu ni mtume, anapohubiri madhabahuni unampata na upako wa ajabu, lakini anapotoka kwenye madhabahu, visa utakavyovisikia mtaani ni ajabu, ni ajabu. Tabia na mienendo walionayo tofauti sana. Ndiyo maana Biblia inasema sisi tumefanywa ili tuweze kuwa mitume pa nafasi ya Kristo. Akatupa na hizo nguvu na hiyo mamlaka ya kuweza kubembeleza wengine ili waweze kupatanishwa na Mungu. Huyo Kristo ambaye hakujua dhambi, Mungu alimfanya nini? Alimfanya dhambi ili sisi tuweze kupata hali ya kuwa wana. Praise the name of Lord. Hayo ndiyo maana nimekusudia tuzungumze. Mitume, mapasta, viongozi, tabia gani hizi tulizo nazo ambazo tunazifanya badala ya watu kuja kwa Kristo wanahepa, wanatoroka hiyo njia na kwenda jinsi isivyofaa kwa ajili ya tabia zenu ama kwa ajili ya tabia zetu. Acha hata mimi nijiweke ndani yetu ama ndani ya groups hiyo. Biblia inasema wengine wamesimama penye malango ili wawazuie wale waliokuwa na nia ya kuingia, na wao hawakuingia. Lakini Biblia imesema tuwe na nia kama hiyo hiyo iliyokuwemo ndani yake Kristo Yesu. Huyo hata kama hapo mwanzo alikuwa na mfano wa Mungu muumba, hajaona kuwa kufananishwa na Mungu ni kitu cha kushikamana nacho. Lakini sisi ni vyeo tunavyovipigania. Mtu anafika hatua ya kumpea mwenziwe sumu anywe afe kwa ajili ya kutafuta cheo. Wengine ni wachungaji wa kondoo, badala ya kutunza kondoo wanachagua wale kondoo walionona na kuwachinja na kuwala. Waliovunjika, kondoo waliovunjika hawashughuliki na wao. Kondoo waliokonda ambao wana malisho hawashughuliki nao. Kanisa la Bwana mnalipeleka wapi wachungaji? Kristo mwenye kanisa yuwaja, Bwana mwenye kanisa anakuja, naye atamlipa kila mtu sawasawa na matendo yake.
Leo unatuhubiria, unatuambia hiki na hiki na hiki na kile hakifai, na kesho ama masaa mengine tutakupata wewe wafanya sawa sawa na hayo mambo uliyokuwa unatuambia tusifanye. Hiyo ni ungwana kweli? Ama kazi mlioachiwa hiyo ni hiyo? Kristo aliwaambia mfanye hivyo. Kristo amesema tuwe na nia kama aliyokuwa naye. Yeye ndiyo kielelezo, yeye ndiyo mfano. Paulo akasema tupige hatua kwa nyayo za miguu yake, kama yeye alivyopiga hatua kwa nyayo za miguu ya Kristo. Isitoshe, wacha niwaambie, iweni na mfano wake Kristo Bwana wenu, aliyewafanya kuwa mitume na manabii pa nafasi yake. Atakaye kuona mtaani aone mfano wa Kristo ndani mwako. Bwana Yesu apewe sifa. Mungu atuhurumie kwa upungufu. Huu ni wakati wa kurekebisha. Huu ni wakati wa kutengeneza. Mitume tuwe na mfano wa wateule. Mitume tuwe na mfano wa manabii waliotutangulia. Wachungaji mjihadhari, kwa sababu muda tulio nao ni mchache, na kondoo mliokabidhiwa kuzichunga, msije mukaanza kujijutia na kudhulumiana na kusema hatukujua. Lakini nimetaka kuwaambia, nimetaka kuzungumza nanyi kwa upendo wa Mwenyezi Mungu, tuweze kurudia njia iliyo sahihi. Na watu wengine huwa wanajiuliza maswali, mbona, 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 mbona? Usijiulize maswali, wakati ni huu. Wewe karibisha, wewe tengeneza hisia yako, uwepo wako ama maisha yako pamoja na yule aliyekuita, ili tuweze kufanya mapenzi ya Mungu kwa wakati kama na huu. Basi ninawashukuru nikiwaombea kila laheri, lakini bila kusahau neno la Mungu, neno la Kristo alilotuachia. Amesema, pendaneni ninyi kwa ninyi kama nami nilivyowapenda ninyi, pendaneni ninyi kwa ninyi. Watu wengine wanachukiana wao kwa wao. Wachungaji, mbona mnalaumiana? Mbona mnatusiana? Mbona, mbona, mbona? Huyu akipita hapa akipatana na mchungaji mwingine wanaanza kusengenya mchungaji mwingine. Ule akipatana na ule mwingine anasema yule mchungaji hana upako. Ule akipatana na ule mwingine unapata ule hata yule ndio amefanya hiki na hiki. Yesu hajatuambia hivyo. Yesu amesema tupendane upendo wa kindugu ili tuweze kuchunga kondoo kama jinsi ipasavyo. Neno la Mungu liweze kusonga mbele. Kondoo muwalishe kama jinsi ipasavyo, muwachunge kondoo wa Mungu kama jinsi ipasavyo, nanyi mtalipwa katika ufalme wa Baba. Kumbukeni Yesu mwenye kanisa yuwaja, naye atakulipa sawasawa na kazi uliyoifanya. Biblia inasema alichokipanda mtu ndicho atakachokivuna. Ninawashukuru na ninasema ninakomea hapa kwa ajili ya leo. Tuonane majaliwa. Wacha tuweze kuomba tukitamatisha ibada, lakini huu naweza nikasema ni ushauri tu mfupi, ili tuweze kujua nini yaliyo mapenzi ya Mwenyezi Mungu. Mungu mwenye rehema aweze kuwabariki. Mungu mwenye rehema aweze kuwatenda mema. Wacha tuombe tukitamatisha na tukizidi kuwaomba kutufuata siku badala nyingine, nasi tutazidi kubarikiwa zaidi na zaidi. Paulo akamwambia Timotheo mstari wa 12 ama sura ya 12 kianzia mstari wake wa kwanza, akimwambia, akimsisitizia uwe kielelezo, uwe kielelezo, uwe kielelezo kwa watakatifu. Tunafaa tuwe vielelezo ili kondoo ama wafuasi wetu watakapotuona aweze kutembelea katika nyayo zetu kama jinsi tunavyoenenda. Basi Nasema ni asante kwa sababu mnakwenda kuchukua hatua na kuwa mfano iliyo bora katika kazi mnazozifanya ama kazi mlizoitiwa kufanya. Mitume, manabii, wachungaji, Mungu azidi kuwabariki kote mliko. Nasema shalom shalom. Wacha tuombe. Ninakuasante mara tena Mwenyezi Mungu kwa ajili ya muda huu, upewe sifa kwa sababu umenikubalia ukanipa kibali hiki, ukanipa nafasi hii ya kuweza kuchangiza maneno ya Mwenyezi Mungu. Hawa ambao wamekwisha kunisikiza, hawa ambao wamekwisha kunifuatilia, Bwana uweze kuwabariki. Nami nakuombea nguvu za Roho Mtakatifu uondoe chuki katika nafsi na mioyo yao, uweze kuwafanya kuwa wapya, waweze kujengeka, waweze kuimarika katika neema yako na upendo wako. Na basi pamoja na hiyo tukazidi kufanya kazi uliyotuitia kama jinsi ipasavyo, nasi tutazidi kuwa warithi pamoja nawe ama waheri katika ufalme wa mwanao Yesu Kristo. Asante Mwenyezi Mungu kwa sababu wewe ni msikivu kila mara tunapolitia jina lako, unakubali kutenda mema na kujihifadhi. Utukufu na nguvu vizidi kuwa vyako milele. Ni katika Kristo Mwokozi tuomba hata tuamini. Amen and amen. Ukiweza na wewe unaweza kusema amen. Na pamoja na hayo usisahau kulike na comment, hata kusubscribe kwa hiyo channel yetu. Asanteni sana. Shalom shalom. Tuwatakia kila laheri.